Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ningependa kuzungumza habari ya Huduma Namba. Kwanza taka tujue Huduma Namba ilikuwa yawahusu watu gani? Swala la Huduma Namba lilikuwa la muhusu Ruto na Uhuru tangu 2017. Watu hawa ndio waliokaa chini wakaya kanga haya mambo kuhusu Huduma Namba. Lakini hii leo ni jambo la kushangaza kwamba kuona kwamba wafuasi wa Ruto wasema kwamba hii Huduma Namba hivi sasa inatumika kwa kurig election ambao itakuwa 2022. Sasa mimi nauliza hivi, kwa hivyo wakati wa 2017 walipokuwa wajua habari hii, walikuwa tayari wao wajua kwamba wafanya nini. Kwa hivyo sasa linampata Ruto, imekuwa kwamba Ruto anasema kwamba haya masuala ya Huduma Namba yanafanywa hususan ili kurig election ya 2022 ili ashindwe katika mamlaka. Kwa hakika Huduma Namba imekuwa registered by almost 37 million people wameregister hii Huduma Namba. Sasa hawa legislators ambao ni ma MP na nini ambao katika bunge, haya mambo ungekuwa watakayofanya wangeyazungumza kwenye bunge kwa utaratibu, lakini wanapozungumza hili jambo katika public inamaanisha sasa wanaleta kitisho kwa watu ama wanatia chuki ndani yake, ili watu sasa waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe. Hili jambo walikuwa walijua mwanzo, wangelizungumza kwenye bunge. Kwa nini leo hii sasa wankuwa wayazungumza hadharani ya watu sasa badala ya kuyafanya haya mambo kama walivyokuwa yatakiwa yafanywe kwa muda uliopita? Na pia inasemekana kwamba haya mambo yote yamefanywa na external company ambayo ni Wajerumani. Lengo lao kwa hakika hatulijui, lakini Huduma Namba hii inaleta athari kwa watu wa Kenya kwa ujumla. Nauliza hivi, ikiwa tutaangalia swala la rigging, tutaangalia kuhusu habari ya Huduma Namba ama tutaangalia wale wanaohusika na habari ya election ambao inavyotambulikana ni IEBC ndio wanadili na mambo haya. Kwa hivyo kama kutakuwa na rigging yote, hili jambo lingekuwa litafanywa na IEBC. Hawa watu wankaa wakituzungusha huku na huku kwa matlaba yao wenyewe. Hili ni jambo la kusikitisha sana kwa hawa watu. Ukweli wa mambo hapa ni kuhusu public procurement, ambazo hizi public procurement watu wataka kuona ule ukweli, yani transparent and accountability, pesa zilivyotumiwa ndio jambo muhimu watu walijue. Lakini masuala ya kuzungumza ati sijui Huduma Namba hivi na vile, hapaka hivi sasa hakuna ajuae maana Huduma Namba ni nini. Hakuna mpaka sasa ajuae maana Huduma Namba ni nini. Na si isitoshe sasa wataka kutuletea phase 2 ili watu wajirejista tena kwa Huduma Namba. Hii yote ni kula pesa za umma. Kwa hakika mi naona kwamba utumiaji wa hii Huduma Namba ina athari kubwa sana. Yani kwa ukweli ni kwamba ile data wenyewe they can be manipulated, data zinaweza kuwa misused, zinaweza kuwa mismanaged, na pia zinaweza kuwa zinatumia as a weapon kwa raia ili kuleta taswishi baina ya raia na hawa wanaopigania vyama. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba wanasiasa wawate siasa zao za kudanganya kila siku. Kwa hivi sasa kwanza tuna tabu ya hii COVID-19, watu wanapata tabu. Hatujamaliza haya, washaingia upande wa hiyo Huduma Namba. Hawa wanasiasa sijui lengo lao ni lipi kubwa sana. Wakawa wakitezea akili za watu. Kwa hivyo yataka tujichunge sana na watu hawa na tujihadhari sana. Nasema tena hawa wanasiasa hawafai wala hawatoshi kuwa wao wawe ma MP ama wawe magavana katika 2022. Yote hii ni kupigania ubinafsi wao.